Afadhali leo tumeonana ndugu yangu.
Ehe, niambie.
Ngoja nikupe story moja. Unamfahamu yule jamaa aliyekuwa anajifanya msalisali sana?
Ah, yule Kasekelo.
Sasa yule jamaa ndugu yangu siku hizi kakonda.
Ehe.
Kwanza mke wake hazai, afu nyumbani kwake ni maskini, hakina hata mia.
Ye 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 ye. Ila ndugu yangu ni kweli kabisa.
Yaani kila majaribu yanatokea kwake.
Kile kijamaa huenda kimetenda dhambi ndugu yangu.
Hivi kweli rafiki yangu ndo akunaongea vibaya kweli hivi? Ile nyola sikubali kabisa.
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie. Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Ni kweli najua umeumia sana.
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie.
Acha ndugu yangu, unaweza ukawajibu vibaya.
Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Ndugu yangu,
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope.
ndugu yangu anakujua kabisa.
Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Yo, anakujua Mungu baba yangu, anakujua Mungu mama yangu, anakujua Mungu kaka dada.
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope. Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Yo, acha usiwajibu, acha usiwajibu, yawezekana.
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie. Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Acha usiwajibu wewe, acha usiwajibu ndugu, oh, yawezekana.
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie. Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Oh, anakujua Mungu, anakujua, usiogope wewe.
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope. Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Yeah. Anakujua Mungu, anakujua Mungu, mama, baba, kaka, dada, wewe.
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope. Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima. Naomba nikukumbushe maneno aliyoyasema Ayubu alipokuwa katika majaribu yake,
Tena mengi na mazito
baada ya watoto wake na mifugo yote kuangamia. Sikiliza ndugu, maneno aliyoyasema.
alitamka tena kwa ujasiri,
Lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai na atasimama kunisaidia.
ingawa vitu vyangu vimeisha.
Lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai na atasimama kunisaidia.
Aliendelea kusema hivi,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu.
jamani,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu.
ilikuwa inauma.
Majaribu haya ndugu yasikutoe kwenye imani.
Sikiliza ndugu yangu, najua unaumia sana, lakini jipe moyo.
Jipe moyo wa ushujaa kama Ayubu. Ni kweli wanakusema vibaya, lakini ndugu usiwajibu.
Yo,
Mwachie Mungu yeye akujibie.
hiyo ni kawaida ya wanadamu, achana nao.
Hata kama waliokupenda nao pia wamekuchukia, usiogope, hiyo ni kawaida ya wanadamu.
Yaani wanadamu wenyewe wanapenda ukiharibikiwa ndugu yangu.
Hata kama waliokufariji nao pia wanakuongea vibaya, usiogope, hiyo ni kawaida ya wanadamu.
Yaani jinyamazie, kikubwa tumuombe Mungu.
Usiwajibu, acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie.
Mama, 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 yeah.
Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Baba ya mama ya kaka dada, wewe
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie. Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
anakujua Mungu, anakujua Mungu, yeah.
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope. Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Anakujua Mungu, anakujua Mungu,
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope.
ndugu yangu, ndugu yangu wewe.
Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima. Ni kweli tangu uolewe mama yangu, miaka mingi imepita hujapata mtoto.
Yo, inauma,
Mawifi zako na mamkwe zako wanakuongea vibaya kwamba umekuja wewe kujaza choo.
inauma, inauma, inauma kweli kweli.
Ni kweli wengi Vibaya, Umewatendea mema ila wamekulipa baya.
Lakini ndugu yangu, Wewe jipe moyo. Wamekulipa baya.
Hata kama unachokifanya hakifanikiwi, ndugu yangu, jipe moyo, mwambie Mungu.
Wewe jipe moyo tu.
Hilo giza unaloliona leo mbele yako, kesho inakuja, Utaona nuru.
Kesho inakuja hilo giza. Hautaliona tena. Utaona nuru tu.
Usiwajibu, usiwajibu, Mwachie Mungu akujibie wewe.
Jinyamazie ndugu yangu.
Yeah.
Najua ni ngumu kunyamaza, lakini jikaze basi kiume. Muombe Mungu uwe na kifua kipana. Ehe.
Inawezekana hakuna mwaka unaoweza kuisha bila kwenda kulazwa au kulaza ndugu zako.
Kabisa. Hata hospitali wamekupa na jina.
Imefikia hatua hata madaktari ndugu Wamekuchoka, lakini usife moyo.
Wamekuchoka. Umepewa jina kwamba ni yule mgonjwa.
Hilo giza unaloliona kesho wala hutaliona, maana Mungu anakujua daima.
Aise. Anakujua kuliko wanadamu wanavyokujua.
Imefikia hatua hata ukitokezea mtaani unasikia vicheko, wanakucheka wewe,
Unasikia wanajichekea ndugu yangu. Eti
wanasema unasikia kwamba acha mwaka huu akome, jipe moyo, hayo yatatoweka.
atakoma kweli. Lakini hao ni wanadamu tu wanaosema. Mungu yeye ana jambo lingine kwako.
Nyamaza kimya ndugu, wala usiwajibu, mwambie Mungu akujibie.
Wewe jinyamazie. Kaza buti Nuru inakuja.
Yeah. Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie.
Acha usiwajibu. Yawezekana
Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Acha usiwajibu.
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie.
Acha
Yawezekana ukiwajibu utawajibu vibaya.
Maana anakujua Mungu.
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope.
Anakujua Mungu.
Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Anakujua Mungu.
Anakujua Mungu, anakujua, usiogope.
Anakujua Mungu. Ingawa uko kwenye
Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Sikiliza ndugu yangu, haujawa wa kwanza wala wa mwisho.
Acha usiwajibu, mwachie Mungu akujibie.
Walikuwepo waliopitia majaribu makubwa zaidi hata ya hayo lakini walisimama imara, wakamtegemea Mungu naye akawasaidia.
Yawezekana ukiwajibu utawajibu Acha usiwajibu,
Hata kama maumivu ulionayo ni makali. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe jipe moyo.
Utawajibu
Anakujua Mungu, usiogope. Anakujua zaidi ya wanadamu wanavyokujua.
Anakujua,
Anakujua zaidi ya hao ndugu zako
ingawa uko kwenye shida, ila
Anakujua zaidi ya marafiki zako wote wanavyokujua.
Anakujua,
Ingawa wanakuongea, wewe jinyamazie.
Anakujua,
Tulia, mtazame Bwana.
Ingawa uko kwenye shida, ila anakujua daima.
Anakujua daima Mungu.